The playlist.
They are young, fresh, energetic. They got attitude, they got style, they got everything, you name it. Niko na OMG, oh my gosh.
Oh my.
Boys and girls, ladies and gentlemen,
Oh my.
Wow, wow, wow.
they got style, they got swag,
Oh my.
and probably they got doyo.
Ah,
Sasa hivi wana gari hao washikaji, ha?
Probably. Probably.
And probably.
Probably, yeah.
Yeah. Kizazi sana.
Tuko poa kabisa bro.
Yeah, bro.
What it do, what it
Au sio?
mzuka sana.
do?
Kizazi sana, karibuni sana.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana bro.
Asante sana, bro.
Feels good to see you.
Thank
Feels
It's good to be
you.
good to see you back, bro.
here, bro.
Oh yeah.
Yeah.
Washikaji mna swing sana nini kama mna spring hivi kwenye miguu. Tayari sana.
Noma, noma.
Noma sana.
No, man.
E bana, Koni, hiyo haircut kwanza mpya hiyo mzee. Ndo naicheki.
I know, no, I know. Unajua niko nayo hii na mwaka karibuni wa
No, kwangu mimi ndo naiona leo hapa umekuja nayo.
Rangi mpya.
rangi ni mpya.
Rangi.
Nimeka grey na pink this time, yeah.
Ah. Ah. Okay. Inaitwaje hiyo?
Inaitwa Tupac Back.
Tupac back.
Yeah.
Tupac alikuwa anaikata kwa upande wa huku, umeikata kwa upande wa huku.
Ali yeah, lakini hii ni yeah,
I like that. Yes, back again OMG, oh my gosh.
Yeah.
Y'all already know.
We here.
Yes, youngest, fresh, energetic, ambitious, the most dangerous crew in the game so far.
Yeah.
thanks bro, thanks a lot.
Oh yeah? Yes, Lunya na kesi nyingi sana na wewe.
Mi kila napoenda nakutana na kesi.
Na Salmini anazijua. Anaweza kawa zijui lakini anaweza kawa na clue.
Mm.
Siku moja tumekutana na Salmin pale nikamwambia mimi najua ameenda huyu jamaa wapi. Lakini wanao hujawaga.
Siku gani?
Siku gani? Anyways, Julai 9 uliposti picha uko na Joh Makini, uko na Nahreel na ukasema kwamba napenda mziki, siku yangu nimeamua kuja kuimalizia kwa Nahreel na watu wakubwa, na ukamcc Joh Makini.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Ilikuwa ni ngoma au ilikuwa ni nini pale kilikuwa kinaendelea?
Yeah, obvious ni ngoma.
Oh yeah.
Yeah, kuna ngoma pale nilienda kufanya ni ya OMG, lakini kwa kuwa sikupata nafasi ya kuwa na hao wote, afu hatukuwa tumepanga siku ile kufanya ule wimbo.
Mhm. Mhm.
Lakini nilikuwa nimekaa tu home, alinipigia simu Joh Makini akaniambia mdogo wangu happy birthday.
Mm.
Nikamwambia thanks bro, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko tu home sina issue. Akaniambia kama huna issue, kwa nini usiibuke studio kwa Nahreel?
Mm.
Nikamwambia nina kazi pia, nina kazi yangu na Nahreel. Lakini sikupanga tufanye leo.
Oh yeah.
Ilikuwa kama tufanye kesho yake hivi na OMG yote.
Mm.
Akaniambia bwana ibuka, hatuwezi jua.
Mm.
Kwa ndo nikaibuka. Kuibuka kasha unajua zile stories za hapa na pale, afu ni studio ipo pale.
Mm.
Tukajikuta tumefanya kitu kikubwa.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni Joe ndo ambaye amekuvutia waya.
Alinivutia waya ni muibukie pale, yeye alikuwa yuko pale.
Sasa ni ngoma ya OMG featuring Joh Makini au ni ngoma ya Lunya featuring Joh Makini?
Yani Joe alikuwa yuko pale, alikuwa anatengeneza wimbo wake.
Mhm.
Na sisi tulikuwa tuna ratiba kufanya ngoma pale, lakini kesho yake, ina maana tarehe 10.
Mhm. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nilienda pale nikajikuta nafanya ngoma ya OMG.
Bila wanao kuwepo.
Inatokeaga mara nyingi tu.
Eh.
Yeah, unafanya au wanakuja wanamaliza baadaye.
Na ndio maana hata safari ulienda mwenyewe bila wanao ni.
Amna.
Sasa ni Lunya featuring Joh Makini au ni OMG featuring?
No. OMG tu hatujamshirikisha Joh Makini katika hiyo.
E bana wazee, mlienda kwa Nahreel kuingiza verse ya hii ngoma, tuimalize kwanza hii kesi.
Hatujaenda kwa sababu tarehe ambayo tulikuwa tumepanga kwenda kuimalizia haijafika bado.
Aha. Mm. Oh yeah.
Yeah. Ni this week actually.
Okay, lakini ni project yenu featuring Joh Makini.
Hapana.
Ni project ya OMG featuring OMG.
Sio ni yenu. Ah, featuring.
OMG featuring OMG.
Ya OMG.
Yeah.
Ni project yetu.
Kwa hiyo mmemsign Joe sasa OMG au?
Hapana.
Eh.
Joe ni brother.
Ni hivi bro, Lunya alienda kuweka
Sasa kwa nini inakuwa OMG?
Mimi nilienda kumfuata pale Joh Makini.
idea ya ngoma ya OMG.
Uh-huh.
Lakini sasa nikajikuta na mimi kwa kuwa tulikuwa tuna kazi pale na mizuka ilikuwepo,
Mhm.
Amepata idea.
nikapata idea tukafanya kitu pale.
Oh yeah.
Yeah, lakini sio kama tulimshirikisha Joe, hapana.
Okay, kizazi sana.
Mm.
Lunya, inaonekana Joe anakukubali sana wewe personally, na ilianzia hapa, alafu vitu vingine baadaye vikaja vikatokea.
Sana sana sana. Mm.
I gotta drop some bars for you. I swear to God I put my face up. So zago bitozo kwa na chainsaw. Mina woni wangu dream chasers. Yeah, we dream chasers. Nachoza kwa muni mwenye pesa. Squeeze witu muni bila pesa. Babako ana pressure. Hajakuona na wiki wona kesha. Tani wako mwisho licho gangster. Pofu na jita gangster. Gangster, nywele umefuga gangster. Ndo masum cops kill step up people with their hands up. Nafasi iliyopo ni ya OMG kuwini kuku na bata kusini stoli nilopewa kuiamini. Wananiambia OMG ni kama rangi Wanayomiliki jiwarawara Niki na Joh Makini, afu anasema kuwa na demo mdogo shamba squeezy maji mama shishi na liama eti ndo pale mchini, wakati ndoto yangu kubwa ni kuwa tajiri, nipige picha na champagne papi, tuko kwenye Lamborghini. Njoo na Simba, I ain't worried about man, labda mje na bones, maana I ain't worried about gun. Anayekulinda bouncer wakika ni somebody's son, ananilinda Mungu, so I ain't gotta worry about none. I'm out, I'm out.
Yes, hizo ni bars ambazo Lunya ulizidondosha, ulizidrop
That was deep.
Yeah.
na Joe aliipenda sana, wakaishia kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema na kuona mbali sana mwanangu Young Lunya, hivi ndivyo inavyotakiwa, usisubiri wakupe, nenda kaichukue, afu akaweka #YoungKing.
Yeah. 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 The young king is here.
Oh yeah.
For real, for real.
Joe anakuelewa sana personally kama wewe.
Yeah. Since the king said this kid is the young king, I'm brighter than in a black skin. Trap king, thumb beast chin. Beautiful Harless is skin. Na sub bando and beastin. Na sip high class whiskey. Na I'm dope nigga, I'm ping ping. Japo sipo label na whiskey, but I'm star boy.
Bars, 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 yeah.
I like that attitude, man. I like that attitude, bro. Sasa uliuliza mashabiki kwamba nimewadondoshea bars kidogo, niambie mstari uliousikia na ukasema wewe wa kwako mwenyewe ambao unaukubali.
Yeah.
Ndoto yangu kubwa ni kuwa tajiri, nipige picha na Champagne Papi ambaye ni Drake, na katika hapa bar hiyo clip ambayo nimecheza, hiyo line inasikika humo ndani.
Kuwa tajiri na champagne papi tukiwa kwenye Lamborghini. Yeah.
Kwa hiyo wasanii wanatamani wakikutana labda na Drake au msanii mkubwa yote yule, ndoto yao ya kwanza awapigie verse, collab, kitu kitokee. Wewe ndoto yako ni kupiga picha na sio verse.
No, kama ukisikiza vizuri hiyo nilipoanzia kwamba wanasema hivi na hivi na hivi na hivi, afu nikaishia kwamba wakati huo huo ndoto yangu kubwa ni kuwa tajiri, nipige picha na champagne papi tukiwa kwenye Lamborghini. Yaani nikiwa namaanisha kwamba unajua kuna ile kupiga picha umekutana na mtu unapiga naye picha tu ile kama as a fun. Lakini mimi nasema tukiwa kwenye Lamborghini, na maana ni mshikaji wangu, nipo naye kwenye Lamborghini tunapiga picha.
For real, for real.
Ushanielewa?
Sio ngoma, sio nini yani.
Sio kwamba tu tumefanya, yani kwamba yani hapo tushafanya vitu vingi kiasi kwamba yani tuna roll pamoja kwenye Lamborghini.
Kuna washikaji wanapigaga makolabu afu wapati your time ya ku hang out, yeah?
Yeah. Yeah, kuna watu kibao tena. Kwa hiyo yeah.
Tunatuma vocal tu, si unajua.
Ndio maana nikamalizia kabisa yani unapiga picha lakini tukiwa kwenye Lamborghini yani.
Hata kwenye video watokei.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna line tena nyingine wanasema wananiambia OMG ni kama rangi wanayoimiliki G Warawara, Niki na Joh Makini.
Yeah. Nicky na Joh Makini.
So nyeusi ni rangi ya OMG au ulikuwa una.
Yeah. Hapana. OMG ni kama rangi, wale wanaitwa weusi. Ushanielewa? Kwa hiyo OMG ni kama weusi.
Oh, wow.
Yeah, ni kama rangi wanaoimiliki G Warawara, Nicky na Joh Makini ambao ni nyeusi.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuwa na demu mdogo ni ushamba, siku hizi majimama, shishi na Riyama eti ndo habari ya mjini.
Ni ushamba. Naliama. Wananiambia.
Ukabidi ujiweke kwa Wolper.
Hapana, waliniambia na demo mdogo ushamba, siku hizi maji mama shishi na liama. Wameniambia, so mimi yani nimeambiwa.
Na wewe unakubaliana na hicho kitu? Ndio maana ukaamua kwenda kujiinjika pale kwa Wolper.
Bwana.
Safari nyingi sana.
Bwana ndo nimeingia, nimemiss nini?
Hatari sana. Hamna bwana.
Kwa hiyo hizo lines zinakujaje mpaka ukaamua kudrop hiyo bar hapo?
Ndio maana nikasema wananiambia, unajua kuna mtu ameshai kuniambia hivyo bwana, unajua nyewe kama weusi yani. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna jamaa ameshai kuniambia kwamba OMG ni kama rangi wanaomiliki G Warawara, Nicky na Joh Makini. Afu wanasema kuwa na demu mdogo ushamba.
Oh wow.
Sio mimi nilosema hivyo. Watu tu ndio wanasema.
Sasa hii ni line yako wewe mwenyewe. Unasema njoo na Simba, I'm not worried about man.
Yeah.
Labda mje na boss.
Uje na bombs.
Oh, bombs. Maana I ain't worried about gun.
Maana I worry about gun.
Okay.
Anayekulinda bouncer, uhakika ni somebody's son.
Yeah.
Njoo na Simba, njoo na Simba, I ain't worried about man.
Ananilinda Mungu.
Yani Simba Diamond, si ndio? Kwa njoo na Diamond, I ain't worried about him.
Hapana, Simba so. Simba ni Simba. Ndio maana nikasema njoo na Simba, labda uje na Simba.
Sio word play hiyo ya mambo yenu ya hip hop nini, una play those words lakini Simba ni Diamond.
Hapana.
I ain't worried about him.
Hapana, Simba sio Diamond. Simba Diamond aka, lakini Simba nilozungumzia mimi kwamba labda uje na Simba kwa sababu siogopi mtu. Ushanielewa? Alafu labda uje na bombs kwa sababu siogopi bastora.
Okay.
Yeah. Kwa sababu anayekulinda bouncer uhakika ni somebody's son.
Kizazi.
Na ananilinda mimi ni Mungu, so I ain't got to worry about none.
Oh yeah.
For real, for real.
Kizazi sana.
Bars, yeah.
Bana, hivi ikitokea kwa OMG kama limetokea labda dili, let's say la tangazo au shows au nini, alafu akawa anatakiwa mmoja wenu, issue inakuwaje? Mna share revenue, kuna percentage ambayo mna share Au itabidi hilo dili alimalize yeye mwenyewe? Umezungumzia kuhusiana na Weusi hapa. Sometimes naona G anapata project anazimaliza yeye mwenyewe, though zinaenda kurepresent au kukuza brand ya Weusi as a whole. Sometimes Joe anapata brand fulani lakini ina represent Weusi as a whole, lakini ni Joe.
Yeah.
Nyie kwenu iko vipi?
Kwanza ni makubaliano kwenye swala kama la matangazo au vipi? Kama inahitajika mtu afanye tangazo mtu mmoja, you never know, inaweza tukakubaliana hivyo, lakini kufanya show kama mtu mmoja kuwakilisha OMG haiwezekani, kwa sababu ni OMG. Akitakiwa kufanya show kama Young Lunya akiwa na solo projects, atafanya show kama Young Lunya, lakini ikihitajika OMG inabidi to show up as OMG.
Oh yeah.
Exactly.
Lakini Lunya akichukuliwa yeye kama yeye, mkwanja wote 100% na minya yeye, au OMG kuna percentage, kuna kati na kuja?
Kuna percent inakuja kwa OMG. Yeah.
Okay. I like that. Interesting. Hamjamfikiria kuanza kufanya labda solo project zenu?
Obvious.
Of course kila mtu ana solo project zake. Young Lunya ana solo project kama unavyoona, na mangoma mengine ameandika na yametoka. Mimi na solo projects pia. Conboi pia ana kazi amezifanya. Kwa hiyo ikifika muda wa kuachia solo projects utaona tu bwana.
So hiyo ndo direction.
Yeah.
Na hiyo haina maana kwamba like OMG inaweza isiwepo kwenye ramani.
Hapana, kwa sababu ya mipaka ambayo tumejiwekea wenyewe.
Hapana, hapana, hapana.
Unajua wakati sisi tunakutana hatujaanza tu kwamba eti tumetoka out of nowhere tukakutana tukaweka OMG tukaanza kutoa kazi. Hapana, lakini wakati tumekutana kila mtu alikuwa ni msanii kama solo artist, tukakubaliana kwamba tutengeneze kundi, lakini still kazi za solo zitatoka kama kawaida.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo muda ukifika zitaanza kutoka.
Kizazi sana.
Yeah.
Julai 4 Lunya ulipost again kwenye Instagram na ukasema kwamba ulikuwa na wanao, uko na Conboi, uko na Salmin Swag, na ukasema kwamba tulianza na lengo la kubadilisha game la kizazi kipya cha hip hop Bongo, lakini kuna vitu vinakwamisha sana, ila kila tukijaribu kukata tamaa tunakumbushana tulipotoka na tunashukuru Mungu kwa kila jambo, kisha tunakaza buti kwa kuamini kila siku kutakuwa na kitakuwa sawa siku moja ya.
Kila kitu kitakuwa sawa.
So tusikate tamaa ndugu zangu wenye lengo la kufikisha mziki wetu mbali, ukaweka bendera ya Tanzania inapeperuka pale.
Yeah.
So at some point kama OMG kuna vikwazo mnakutana navyo na mnakata kabisa tamaa, na nataka kwanza nipate nini kilitokea mpaka ukapost caption kama kigazeti hiki.
Vingi. Yeah. Vingi. Unajua, so OMG tunadhani kila mtu, hata wewe bro katika kazi yako na mpaka hapo ulipofikia kuna vitu vingi unakutana navyo vinavyokukatisha tamaa sometimes, ushanielewa?
Ndio maana
Lakini unakaza buti. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vingi sana vinatokea sometimes, vingine vipo kwenye management kabisa. Yeah, lakini unaona kabisa ni vitu vya kupita tu sometimes, kwa sababu unakuta tushakutana na vitu vikubwa zaidi ya hivyo ambavyo tunakutana navyo maybe, ushanielewa? Kwa hiyo ni kitu cha kukaza buti, lakini mpaka umeona nimepost nimeandika vile, ni kitu ambacho kilinifika shingoni kabisa, na yani ni kitu ambacho kinaniumiza ni kwa muda sasa.
Was too okay.
Yeah.
Na nyete kenu ni nini Con pamoja na Salmin? As far as hivyo vikwazo nini, kukata tamaa something like that, lakini bado mnaambiana oya, kama tumefika hapa acha tuendelee kukaza buti.
Of course changamoto zipo kama Young Lunya alivyoongea. Changamoto zipo na mimi ndo nilikuwa mtu wa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuandika hicho kitu. Umeona eh? Kwa hiyo Young Lunya alivyoiona akaona hichi kweli kina point, akaanza kufikiria na yeye akapata idea yake, akaja akaandika akapost. Kwa hiyo ni kitu ambacho changamoto zipo na tunaendelea kukomaa hivyo hivyo. Kwa hiyo Young Lunya akai take it to the next level.
Oh yeah.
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 Inakuwa kwenye mashabiki like labda kazi zenu haziji na response ile. Unajua msanii pia naye huwa ana target, anaamini kwamba ngoma hii nikitoa ndo inabutuka na nini. Je, mashabiki kunakuwa kuna response au inaonekana kuna baadhi ya wadau wanaona trap kama sio sehemu ya mziki kwenye game, au management labda haiplay part au ni nini? What exactly?
Kwa sisi tunachokiona kwenye mziki wetu, kwanza ilikuwa ngumu mwanzoni kwenye kuaminisha watu, yani waelewe the type of music we're doing. Kwa sababu ni trap au sio, tunafanya bilingual, lakini so far feedback imekuwa nzuri, kila ngoma tunaotoa mashabiki wanaonekana kuitika, lakini challenges kwetu sisi zipo mbali kabisa na tuseme na upokeaji wa mashabiki wetu au vipi.
Yeah.
Na hisi kwenye hizo sehemu ambazo kuna challenge tunazipata turekebishe, ili mradi mashabiki wetu wazidi kupata kazi nyingi sana, maana mashabiki wetu Wanatukubali na wameonekana wakikubali kazi zetu so far zilizotoka, kwa hiyo wanahitaji kazi nyingi ili mziki wetu uzidi kukua yani.
Oh yeah.
Yeah.
Salmin, wakati mnakuja kwenye game ile like OMG ilikuwa ni OMG the wow factor, OMG yenyewe na stand out. Mlikuja na Uongo na Umbea, chupa likatoka, mkaja Wanangu na Wanao na Rosary, chupa likatoka. Tulivyokuja kwenye Swing, Paradiso na sasa hivi tumekuja kwenye Staki, ile resi mlikuwa nayo mwanzo kama haipo hivi. Hizo project zote tatu ni kubwa sana.
Kweli.
Paradiso ni ngoma kubwa sana. I thought nadhani nilishawahi kuitweet hiyo wakati niko Nairobi, ni moja kati ya ngoma inafanya sawa sana.
Yeah. Yeah.
Na Swing haina chupa, Paradiso haina chupa, Staki pia imekuja haina chupa.
Yeah.
Nini ambacho kinakwama kwa OMG? Ile kasi mliokuwa nayo at first sasa hivi haipo.
Ndo kama mimi nilivyosema, kama unaona ile post ambayo nimepost, iko ni kitu moja hapo ambacho yani mimi mwenyewe kinanikwamisha, yani kinaniumiza sana, sio unanielewa. Hilo ni swala, sisi tuko chini ya mkataba, tuko chini ya SMG ya management.
Management.
Kwenye mkataba siwezi kusema mkataba unasemaje au unasemaje, lakini kuna vitu vingi, yani kama hivyo video nini, yani usimamizi mwingi. Hata kama mimi ndo natoa hela kushoot video. Sawa? Lakini management ina maana si ndo wasimamizi wenyewe hivi na hivi na hivi, sio unanielewa?
Kuhakikisha
Yeah.
Kwa ni promotion na kila kitu.
promotion ya kila kitu kinaenda sawa.
Yeah.
Kwa dakika ya mwisho, video ya Swing haijatoka, video ya Paradiso pia, Staki pia hamna video.
Paradiso, then Staki.
Lakini hizo video zote sisi tushaahidiwa kwamba tutazishoot. Yaani tangia tunatoa Swing tuliambiwa tutashoot na hatujashoot.
It's been a while, imekuwa muda mrefu sana.
It's been a while, bro.
Tumetoa tena Paradiso tunashoot hivyo hivyo hatujashoot. Nadhani ile swali tumeshaulizwa sana, lakini sasa hivi mimi nakuomba ungemuuliza Switcher kwa nini hatushoot hizi video, ingekuwa vizuri zaidi. Angekuwa anajibu yani la kujibu sahihi.
Ingekuwa vizuri. Sahihi, kwa sababu kama sisi wenyewe.
Kwa sababu yeye anatuambia tutashoot na hatujashoot.
Yeah, exactly. Na sisi
Sasa afu sisi
Tangu Swing
wenyewe kama wasanii,
hatuna majibu. Yeah.
kama OMG tuna play part yetu kama wasanii.
Yeah.
Yani we are working so hard, we put more tracks au vipi?
tunaingia studio, tunafanya ngoma.
Tunafanya ngoma nyingi sana like each and every day.
But Switch ameonekana ni moja kati ya watu walikuja hapa kwenye the playlist, moja kati ya watu ambao alisema kwamba hakuna kundi bora la muziki kwa age hii ya sasa hivi kama nyie. Na alionekana,
Ndio.
That's true.
yeah?
That's true.
Na alionekana kuwakubali since then mpaka sasa. Sasa hapa nashindwa kuelewa picha, kuna namna ambavyo labda OMG ina misbehave ndani ya SMG au kuna nini ambacho kinatokea, kwa sababu hizo project kama Paradiso nadhani ni moja kati ya, again narudia kusema Swing sawa, lakini Paradiso nadhani imepenya penya sana hadi nje nje huko na nini.
Yeah.
Sasa project kama hizo kuna wasanii wanachukulia muziki serious sana. Na issue yangu nyingine mnanichanganya mimi personally. Kuna kazi nazikuta kwenye page ya OMG Tanzania na kuna kwenye YouTube, na kuna kazi zingine nazikuta kwenye SMG YouTube. Inani contradict hapo.
Bana, hilo swali.
Unajua ukizungumzia labda umesema labda kuna misbehave unayo au tunayo, si ndio? Kwenye kazi hakuna katika kipengele cha mkataba wote, hakuna sehemu kwamba eti tusipoheshimiana eti tutafanya kazi, au labda kama tabia yako itakuwa mbaya au tutafanya kazi
Tabia.
Ku misbehave kwenye kazi nazungumzia kwa mfano labda unatakiwa studio saa 2, wewe unaenda saa 8.
au ndio maana huyu akasema hapa kwamba tuna play part yetu.
Sasa hivi safari nyingi sana za Dodoma na nini, kwa hiyo kidogo
Yeah. Ndio maana huyu amesema hapa tuna play part yetu kubwa, yani tunafanya kila kitu, tunafanya ngoma, tunafanya
Vizuri, vizuri. Afu kukusawazisha tu bro, nimtetee tu Young Lunya hapa. Safari ya Dodoma
hiyo ni jingo tunapiga.
alikuwa kaenda vacay au vipi? It's not about OMG bro.
Kitu kingine bro, ukiongelea ku misbehave kuhusu labda kuingia studio, nafikiri mwenyewe unajua tuna ngoma zaidi ya 200 au hata
Yeah.
zaidi ya 100.
300 sasa hivi.
Sasa da ni
Umeona? Kwa hiyo ni kusema kwamba hata tukisema tusirekodi tena, ni tukae tu nyumbani tuwe tuna release, tuna mangoma makali.
Project bado zipo.
nyingi sana,
Yeah, kama unavyojua ile ngoma yetu ya Uongo na Umbea tuliitoa baada ya miaka 2 kurekodi.
mitatu tumefanya 2014.
Umeona? Miaka 3 eh? Umeona? Kwa hiyo tuna ngoma nyingi za hata 2020 huko hazijatoka bado.
14, yeah.
Umeona? Kwa hiyo kusema kwamba tuna misbehave
Tuna kolabo kubwa zipo.
Collab, yeah.
labda kuingia studio, hapana, hiyo kitu si.
Au OMG hairudishi return zake kwa SMG sababu ili labda lebo iweze kuwekeza. I don't know, sitaki kuna nini.
Unajua biashara yoyote unayoanzisha lazima uwe na mipango mizuri ya kurudisha hela.
Yeah.
Kwa hiyo kama utatia hela nusu, mapato yako utayapata. Yaani ukipanda mbegu ya mahindi utavuna mahindi. Hauwezi kupanda mahindi ukavuna maharage. Umeona? Kwa hiyo kama unapanda maharage alafu unategemea kuvuna mahindi, haiwezi kuwa kweli.
Oh yeah.
Yeah, nafikiri nimekujibu swali lako hapo.
Kizazi sana. Lunya, mkononi kwako, mkono wa kushoto umekuja na hicho kama kiculture fulani hivi cha Kenya, na naelewa wa Kenya mara nyingi sana wanakuwa proud nacho kukivaa popote pale ambapo utakapoenda utakikuta wanakivaa.
Yeah. Cha Kenya hiki. Yeah. Yeah.
Ni kwamba mzazi unajikataa sio mbongo, au kuna mtoto mmoja wa moto sana Mkenya ndo unakona anafurahi.
Hapana. Na mshikaji wangu ni Mkenya, anaitwa King Kamikaze.
Anawezekana anajua. Ah, mshikaji.
Shout out to King Kamikaze. Ni mtu ambaye anatusupport sana.
Kami K.
Hata ukisikia kwenye Mask of Remix, Salmini pia amemtaja wana kama Kamikaze ndo anafanya mimi nikaze.
Wana kama kamikaze.
Ni wana fulani ambao wanatupaga moyo sana. Kidude amenigea King Kamikaze kipindi anaondoka Tanzania kurudi kwao Kenya.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo alinigea hiki akaniambia, mwanangu, naondoka, sema hiki kidude bwana kichukue bwana kitunze. Ukiwa nacho hiki utakuwa unanikumbuka tu mshikaji wako. Na mimi nilikuwa nacho nimekivaa cha Tanzania, kwa hiyo tukabadilishana. Yeye alikichukua cha Tanzania, mimi nikachukua hiki cha Kenya.
Oh yeah. I like that. Collab hiyo.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia yuko Kenya lakini ana kidude kama hiki cha Tanzania. Kwa hiyo nimekichukua mimi cha kwake nacho.
I like that.
Kwa hiyo namwakilisha mwanangu King Kamikaze. Yeah.
Kizazi sana. Salmin, mara nyingi sana watu tunaona makundi maslahi ndo yanakuwaga issue sana pale ambapo yanapoingia.
Yeah bro. Kweli.
Nyie kwenu imekaaje? Tuliona pia ndugu ambao ni brothers kama P Square walizinguana katika terms kama hizo hapo.
Yeah.
Kuvunjika kwa OMG kunaweza kuja kukatokea kwa sababu ya maslahi.
Ah, hapana. Sidhani kama sidhani kwa mimi ninavyoona, sidhani kwa upande wangu mimi kama Salmin, sidhani kama itakuja kuvunjika kwa sababu ya maslahi.
Inawezekana lakini.
Kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika sisi tunawekana wazi kwamba bwana sehemu fulani labda kwenye iTunes kwenye nini imeingia mapato kiasi fulani, Mkito sehemu kiasi fulani, na tuna verify kabisa kwamba okay sawa. Kwa sababu unajua kuna kwa mfano sehemu kama Mkito uki withdraw hela inakuonyesha kabisa kwamba umetoa kiasi fulani. Kwa hiyo huwezi kucheat.
Yeah.
Umeona eh? Yeah, kwa hiyo sidhani kama inaweza ikaleta mtafaruku.
Kizazi sana. Bana Conboi, kati yenu nyie watatu among yourselves, nani anamkubali sana mwenzake among you kwa namna yoyote ile?
Yeah, bro.
Kwa sababu nadhani ilikuwa ni Lunya ambaye ulisema kitu kuhusiana na Salmin. Nataka kwanza nisikie nani anamkubali mwenzake kati yenu nyie.
Ah, okay. Ulianza kuniuliza mimi.
Yeah.
Sawa. Mimi nawapenda sana mabrother zangu kwa sababu huyu ni kakaangu Salmini, huyu ni kakaangu pia Lunya.
Yeah.
Na navyompenda Salmini, kuna vitu vyake vinanifanya nimpende zaidi na Lunya pia the same.
Oh yeah.
Yeah. Ni hivyo.
Kanjibu kisiasa. Salmin
Yaani jibu lake kama langu.
unanitengeneza.
Kweli kabisa.
Nitakupitia sehemu, wewe subiri.
Yeah.
Lunya,
Mimi nawakubali wote lakini Salmin Swags namkubali zaidi kwenye michano.
you kept it so real.
Yeah.
You kept it so real. Sasa huyu nampitia huyu. Ulisema kwamba Salmin ameshinda sana kwenye ngoma ya Stack. Ulipost hiyo by the way.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Sasa Salmin kama atakuwa kajisaulisha nitamkumbusha. Julai 9 ambayo ilikuwa ni birthday ya Lunya, ulipost na ukasema kwamba unamwishi mwanao birthday, au ukasema kuwa bado natafuta maneno ya kukuandikia mdogo wangu, ila pia nahofia nisije nikaachwa na wakati. Sawa eh? So happy birthday to you Badman, rapper na mwimbaji mwenye umri mdogo ila bora kuliko wote Tanzania hii. Au sio?
Yeah.
Kwa it seems like kwanza ulikosa, you were speechless, ulikuwa hujui nini cha kuandika, lakini umesema ni
Yeah. Nilipoanza kuandika mzuko kashuka afu nikapata caption.
okay.
Yeah.
Ni
Ukiangalia nilivyomuongelea Young Lunya, nimesema kama mwimbaji na rapper and all that stuff. Sawa, lakini sijaongelea kama mpiga gitaa bora na nini. Unajua Young Lunya apigi gitaa.
Yeah.
Sawa, namkubali kwa kiasi chake kama nilivyoongelea kwenye caption na zaidi. Lakini ukija kwa upande wa Conboi namkubali kwa sababu kwanza ni mwimbaji mzuri, pia ni rapper mzuri, ana idea kali sana.
He got style, he got attitude.
Alafu anapiga sana gitaa. Unajua ni mmoja kati ya watu ambao wamejifunza gitaa kwa muda mfupi sana. Yeah, kwa hiyo yani shout out to Conboi for that.
Sijui nianze kwa define mmoja mmoja the way ninavyojua.
Thanks, bro.
Sawa.
Hapa kuna kitu nakipata, hapa kuna kitu nakipata, afu hapa kuna kitu nakipata. Yeah,
Vitu gani hivyo?
nitakuja kutoa definition yangu baadaye.
Yeah.
Lunya, hivi status yako ya relationship iko vipi?
Ah.
Umepepesa macho hapo. Status yako ya relationship iko vipi?
Yani mahusiano yangu yapo na mpenzi wangu.
Yeah. Umesema siku hizi bana demu wadogo sio.
Na mpenzi wangu. Na.
Kuna siku ulifungua comment kwenye IG ukawaachia mashabiki waongee chochote.
Yeah.
Na comment ambazo zilikuja nyingi sana pale Ni wewe ukaribu wako na Mimi Mars, mara nyingi mnapiga picha, mko studio na nini na nini na nini. Nadhani uliziona zile comment. Relationship yako na Mars imekaa vipi?
Mimazi ni nafanya naye kazi mara nyingi sana. Yeye mwenyewe akiwa studio, yani studio yote hata akipigiwa simu ya collab lazima nipigie mimi, ndo huwaga naenda nasaidiana naye kuandika, ya kufanya naye kazi.
Oh yeah.
Kwa hiyo sina mahusiano naye ya kimapenzi kama watu wanavyofikiria, kwa sababu tukiingia katika mahusiano ya kimapenzi najua kazi tutaharibu.
Oh yeah.
Yeah.
Na ulipiga naye pia picha, nadhani pale ni Switch, uko na Rayvanny, something like that.
Pale ilikuwa kwenye studio ya Rayvanny.
Yeah.
Yeah.
Uko naye studio.
Yeah.
Na watu walikuwa wanaanza kufikiria huenda kwa sababu Billnass kuwepo kwenye remix ya Pochi Nene ngoma ya Rayvanny, unge jump wewe. Hiyo plan kweli ilikuwepo?
Yeah, nilikutana na Rayvanny Maisha Club, nakumbuka ilikuwa Life Park, ilikuwa siku ya wanamtambulisha Mbosso.
Yeah.
Nilipokutana naye tu alivyoniona akaniambia, "Afu mwanangu, nilikuwa nakutafuta. Nilikuwa sikupate hewani lakini nataka ukapige verse ya Pochinene remix." Kesho yake, kwa sababu ambayo kesho hiyo hiyo kesho yake kama siku ngapi mbele ndo ilikuwa inatakiwa itoke.
Oh yeah.
Lakini nilichelewa kufika kufanya hiyo verse na ngoma ikaja ikatoka bila. Ile siku nilikuwa nimeenda pale kumpeleka Mimars, kuna collab alikuwa ameenda kufanya.
Ah.
Yeah.
Sio kwamba ulivutiwa waya ikabidi uende na Mars, mtu wa kwanza.
Hapa.
Inawezekana pia ulichelewa kwa sababu ulikuwa uko njiani kumfuata Mars.
Hamna. Ile picha tulipiga siku ambayo Mars nilimpeleka pale afanye collab.
Oh yeah.
Yeah.
Salmin, kwenye ngoma ya Staki dakika ya pili sekunde ya 14 kuna line unasema so what now?
Yeah, bro.
Mimi Black Jesus.
Blaza uko deep sana.
Nabadilisha wanao kwa believers.
Yeah.
Yeah.
Wewe unajiita Black Jesus.
Ile nimeisema kama metaphor. Unajua eh? Yeah, lakini hiyo ni line ambayo yani imefanya watu wengi sana wameniuliza kwamba kwa nini unajifananisha na Jesus wala nini? Jesus ni Jesus. Mimi nimetoa mfano katika metaphor.
Kwa sababu ya kubadilisha mkate kwenda kuwa jiwe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye anabadilisha wanao kuwa believers.
Mimi nabadilisha wanao wanakuwa believers, waumini.
Waumini wa nini, wa trap wa nini ukumalizia?
Ndio maana mwisho
Maana kuna watu they don't believe in trap.
nikasema hatuwezi kuacha mziki, this baby needs us. Kwa sababu kitaa chao tushakuwa ma leaders.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu wanaelewa mziki wetu na wanataka kufanya kama sisi. Kwa hiyo nimeshabadilisha tayari, wanao wamekuwa believers.
Oh yeah. Okay, Conboi dakika ya 3 kwenye hiyo ngoma ya Stamani sekunde 19 unasema wanakubeba lakini ubebeki. Who are you referring to? Nani wanabebwa abebeki?
Ni bwana, unajua kitu sijui nisemeje, lakini naweza nikaisema hivi. Hiyo line inahusiana na watu ambao wamekubali kukata tamaa na kubweteka au vipi? Kwa sababu unakuta tunasapotiwa, unakuta kuna grupu la watu wengi wanakwambia huwezi kufanya, lakini watu wawili tu wanakwambia unaweza kufanya au vipi? Na hao watu wawili ni wanakubeba. Umeona, wanakupa moyo, manake wanakubeba kwa njia moja au nyingine. Ukiendelea kubweteka, that means umekubali kufail. Kwa hiyo hiyo line ilikuwa inawahusu watu design hiyo. Yeah.
Sawa, sasa Salmi, nadhani mara nyingi unakuwa ndo kama unaongea, lakini kila mtu anaweza kaa na comment on this one. Ulikuwa unaniambia issues za management, Lunya and stuff like that. Nataka nielewe sasa what is going on sasa hivi. Kwenye page zenu mlikuwa mnaandika signed under SMG. Sasa hivi nimeona kama hazipo hizo.
Mimi sikuwahi kuandika hivyo.
Me either.
Mimi ndo nilifungua account ya OMG baada ya kukubaliana na wenzangu. Kwa hiyo ile bio tulikuwa tumekubaliana kwamba tuandike, unajua andika chochote tu lakini mradi ivutie. Yeah, kwa hiyo baada ya muda kupita nikagundua kwamba ile bio ina maneno mengi sana. Kwa hiyo nikajaribu kupunguza yawe machache.
Yeah.
Sawa?
These kids got politic in some type of way, huh?
Yeah, ni maneno tu.
Okay.
Maneno yalikuwa mengi sana, kwa hiyo nikapunguza kidogo. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano biography za wasanii wengine wa nje, hapana, hapana, hapana.
Au mmepepea SMG? Okay, sawa.
Still tunafanya kazi na SMG. Shout out to Switcher. Yeah.
Kizazi sana.
The playlist.